Kwa mhubiri tata Paul Mackenzie. Huenda Kenya ikasitisha vipimo na ukaguzi wa vyeti vya chanjo ya COVID-19 kwa wanaosafiri. Na hii ni kulingana na Wizara ya Afya ama Waziri wa Afya Susan Nakhumicha baada ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO kutangaza kuwa COVID-19 sio janga tena. Zaidi, washikadau katika sekta ya afya wanaitaka Kenya kuimarisha sekta ya afya ili kupambana na majanga mengine. Helen Aura anaarifu.
Shirika la Afya Ulimwenguni limetangaza kwamba COVID-19 siyo janga tena, ila linahimiza wananchi kuwa makini.
Those scars must serve as a permanent reminder of the potential for new viruses to emerge with devastating consequences. As a global community, the suffering we have endured, the painful lessons we have learned, the investments we have made and the capacities we have built must not go to waste.
Kulingana na WHO, vifo vya COVID-19 vimeshuka kutoka 100,000 kila wiki mwezi wa Januari mwaka 2021 hadi 3,500 Aprili mwaka huu.
Any passenger arriving, it was necessary that they give us a certificate of either vaccination, and if they have no certificate of vaccination, then a COVID certificate test showing that they have zero COVID, they don't have COVID. So that is no longer there.
WHO inasema chanjo dhidi ya COVID-19 ilichangia pakubwa kupunguza kusambaa kwa virusi hivyo, huku dozi bilioni 13 zikiwa zimepeanwa katika mataifa mbalimbali.
Need to make countries really factor in and invest in healthcare, because the emergence of it and the period that we had COVID-19 as an emergency, it exposed the deteriorating healthcare and the unattended aspect of healthcare across the world.
Kwa upande mwingine, wito umetolewa kwa mataifa yanayoendelea kufanya utafiti pamoja na kuwa na sauti katika maendeleo katika sekta ya afya ili kuziba ufa iwapo janga lingine litatokea. Helen Aura, NTV.
Na mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua leo alifika nyumbani.